Ni ugonjwa ambao tunasema ni autoimmune, maanake ni kinga ya mwili ya mtu binafsi inashambulia seli au viungo vya mtu mwenyewe.
Utambuzi wa hizi dalili za ugonjwa wa lupus bado ni ngumu kutambulika kutokana na dalili nyingi kuonekana katika magonjwa mbalimbali. Je, dalili sasa kuu ambazo zinaweza kumsaidia mgonjwa kutambua ana lupus ni nini?
Tutaona mwili unachoka sana, lakini ikianza kushambulia ngozi tutaona inatengeneza vitu kama mabaka mabaka, tunaita kama kipepeo, alama ya kipepeo ambayo inakuwa kwenye eneo la mashavu pembeni ya pua. Sawa? Hizo ndo dalili za kwanza. Lakini pia kwenye ngozi, dalili nyingine ambayo inatokea, utaona nywele kunyonyoka, tunaita alopecia. Hizo ndo dalili za mwanzo sana sana kwa wagonjwa ambao unakuta wanapata shambulio la lupus na inashambulia ngozi.
Kwa 10% ugonjwa huu wa lupus umekuwa ukihusishwa na madawa ya kulevya. Je, hili lina ukweli ndani yake?
Hapana, tumeona kesi nyingi sana pia ambazo hazihusishi hata na madawa ya kulevya, sababu kwa asilimia tu kubwa imeonekana wagonjwa wanakuja na lupus, wanagundulika na lupus. Kikubwa ni kwamba kuna chanzo kikuu kinasababisha seli za mwili zinabadilika ufanyaji kazi wake, kama inavyotokea kwenye saratani. Tunategemea kwenye saratani ni seli za kawaida, lakini zinakuwa kuliko kawaida, inapelekea mgonjwa kupata lupus.
Kuna utofauti gani kati ya vipele ambavyo vinamtokea mgonjwa mwenye lupus na vipele ambavyo vinamtokea mtu pengine kaathirika labda na mafuta, kemikali mbalimbali?
Hizi rash ambazo zinatokea kwa watu wa lupus, cha kwanza wanakuwa wana tunasema photosensitivity, yaani akikaa kwenye jua ile jua linamathiri, hawezi kukaa kwenye jua muda mrefu. Ndio maana wagonjwa wa lupus tunawaambiaga mara nyingi wanatumiaga hizi protective, either wanavaga kofia au mara nyingi unakuta wanatumia hizi tunaita cream maalum kwa ajili ya kupunguza mionzi ya jua. Lakini kama nilivyosema, kikubwa wanakuwa wana photosensitivity, wanakuwa mwanga wa jua unawaumiza, kwa hawezi kuweza kukaa muda mrefu kwenye jua, maana mwanga wa jua unawaumiza.
Dokta, ugonjwa huu wa lupus bado ni siri kwa jamii zinazotuzunguka, pia hata kwa baadhi ya matabibu ambao wanatoa matibabu haya. Je, sababu sasa kuu za ugonjwa huu wa lupus ni zipi?
Kama ninavyosema, ni ugonjwa ambao tupo nao siku zote na hata kwetu ulikuwepo tangu zamani, lakini kwenye kuutambua kidogo imechelewa kwa sababu pia ni jinsi ya kugundua maabara zetu. Kadri siku au miaka inavyozidi kwenda, na sisi kwetu pia teknolojia inaongezeka. Kwa namna ya kuugundua huu ugonjwa mapema unaongezeka. Ndio maana pia imeleta mwamko, ndio maana tumeanza kuona huu ugonjwa kumbe ulikuwa ni mpya, lakini hapana. Huu ugonjwa siku inavyozidi kwenda, huu ugonjwa tulikuwa nao siku zote, tunauona sasa hivi kwa sababu hapo awali tulikuwa hatuna teknolojia ya kuweza kugundua, lakini sasa hivi vipimo maabara zetu zimeimarika zaidi. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza kutambua ugonjwa mapema pale tunapoona dalili na kufanya vipimo. Sasa hivi linaonekana ni kubwa kwa sababu mbinu za kugundua ugonjwa umeongezeka, lakini ili tatizo lipo. Kwa mfano unakuta kati ya watu 1000, kati ya watu 150,000 utaweza kukuta watu 20. Kwa lakini tatizo lipo.
Kwa mujibu wa majibu yako umesema kwamba ugonjwa huu wa lupus huanza kwenye ngozi baadaye kwenda katika sehemu nyingine za mwili. Je, kuna uhusiano gani sasa kwa mama ambaye ana ugonjwa wa lupus na ni mjamzito akaathiri kile kiumbe alichokibeba?
Kuna muunganiko au kuna association kati ya huu ugonjwa pamoja na vinasaba. Ingawa ugonjwa bado haijulikana exactly kisababu ni nini, apart from hiyo autoimmune. Zinahusiana na hormone, lakini pia zinahusiana na vinasaba. Kwa hiyo kuna uwezekano pia hii lupus ikawa inaweza kuambukiza au kupitishwa kwenda kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Tatizo pia limeonekana linashambulia sana wanawake. Asilimia kubwa ni wanawake, na kwenye ule umri wa kuanzia miaka tunaweza kusema miaka 20 mpaka pale miaka 50, ambako pia tunasema pia kuna zile kazi za hormone pia zinaonekana kuchangia, ndio maana wanawake wengi wanashambuliwa tukilinganisha na wanaume. Hormone zinafanya kazi pia, zinaonyesha kuchangia, kwa sababu ukiangalia ule umri Ni ule umri ambao unakuta bado mwanamke ni kuanzia anakuwa binti bado anaendelea kuwa pale, unakuta zile homoni bado ziko juu. Kwa hiyo zimeonekana kama homoni ni moja ya vitu ambavyo vinachangia, ndio maana wanawake imeonekana wana kesi nyingi ukilinganisha kwa asilimia kubwa ukilinganisha na wanaume. Matibabu hasa kwa ugonjwa wa lupus, kusema mtu anatumia dawa na anapona, hamna. Kwa sasa hivi tunatoa dawa kwa ajili ya kupunguza kinga ya mwili. Kupunguza kinga ya mwili ambazo sasa zinasaidia kupunguza kazi ya wale askari ambao zile seli ambazo zinashambulia seli za kawaida. Pia matibabu yanategemea na sehemu iliyoathirika. Kwa kama ni ngozi, tutatoa dawa za kupunguza kinga. Kuna hata unaweza kutumia za kupaka au za kumeza, lakini kikubwa ni kupunguza kinga ili zisiendelee kushambulia. Lakini kama imeshambulia figo, huyu mgonjwa atahitaji kuchujwa damu, lakini mwishowe pia anaweza kahitaji kupandikizwa figo nyingine. Kama imeshaathiri moyo, kuna dawa za kumeza kwa ajili ya kutumia kupunguza kinga za mwili.